Ujumbe wa leo, hekima ni nini? Kwa wale ambao wanaandika, andika hekima ni nini. Na kufundisha kwa polepole ili kila mtu akaweze kuchukua kilicho cha kwake. Mhubiri 7 kuanzia 11. Mhubiri 7 kuanzia 11. Mhubiri ako mbele ya Zaburi, wimbo ulio bora, rudi nyuma. Na ukipata Methali enda mbele kidogo, niko katikati ya Methali na wimbo ulio bora. Mhubiri 7 kuanzia 11. Ujumbe ni hekima ni nini?
Hekima ni njema,
Hekima ni njema, mfano wa urithi.
mfano wa urithi. Naam, nayo ni bora kwao walio anaojua.
Naam, nayo ni bora kwao waliojua.
Kwa maana hekima ni ulinzi,
Kwa maana hekima ni ulinzi,
kama vile fedha ilivyo ulinzi.
kama vile fedha ilivyo ulinzi.
Na ubora wa maarifa ni ya kwamba
Na ubora wa maarifa ni ya kwamba
hekima umuhifadhi yeye aliye nayo.
hekima umuhifadhi yeye aliyo nayo.
Tafakari vema kazi yake Mungu, kwa sababu ni nani awezaye
Tafakari vyema kazi yake Mungu, kwa sababu ni nani awezaye
kukinyosha kitu kile
kukinyosha kitu kile
alichokipotesha yeye?
alichokipotesha yeye?
Siku ya kufanikiwa ufurahi,
Siku ya kufanikiwa ufurahi,
na siku ya mabaya ufikiri.
siku ya mabaya ufikiri.
Mungu ameifanya hiyo moja
Mungu ameifanya hiyo moja
kwenda sambamba na hiyo ya pili,
kwenda sambamba na hiyo ya pili,
ili mwanadamu asipate kulijua neno
ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote
litakalofuata baada yake.
litakalofuata baada yake.
Mambo hayo yote nimeyaona mimi katika siku za ubatili wangu.
Mambo hayo yote nimeyaona mimi katika siku ya ubatili wangu.
Yuko mwenye haki apoteaye
Yuko mwenye haki apoteaye katika haki yake,
katika haki yake, yuko na mtu mwovu azidishaye maisha
yuko na mtu mwovu azidishaye maisha
yake katika udhalimu wake.
yake katika udhalimu wake.
Usiwe na haki kupita kiasi,
Usiwe na haki kupita kiasi,
wala usijiongezee hekima mno,
wala usijiongezee hekima mno,
kwani kujiangamiza mwenyewe.
kwani kujiangamiza mwenyewe.
Usiwe mwovu kupita kiasi,
Usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu,
wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako.
kwani ufe kabla ya wakati wako.
Ni vizuri kwamba ulishike neno lilo,
Ni vizuri kwamba ulishike neno hilo.
na hamu hata kwa neno hilo tena
Naam, hata kwa neno hilo tena
usiondoe mkono wako,
usiuondoe mkono wako,
kwa kuwa mtu yule amchaye Mungu
kwa kuwa mtu yule amchaye Mungu
atatoka katika hayo yote.
atatoka katika hayo yote.
Hekima ni nguvu zake mwenye hekima,
Hekima ni nguvu zake mwenye hekima,
zaidi ya wakuu 10 waliomo mjini.
zaidi ya wakuu 10 waliomo mjini. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu. Angalia, tumelisoma neno lako, naomba utuelekeze jinsi upendavyo wewe, ili nafsi uliyoiandaa ikaweze kupokea utukufu wako. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hekima ni njema, mfano wa urithi. Haleluya.
Amen.
Unajua, tukiongea kuhusu urithi, watu wanaangalia manyumba na mang'ombe na mashamba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukienda upande wa hekima, tunaambia kwamba hekima ni urithi. Na urithi tulio nao ni yule tulipewa na baba yetu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe vizuri. Ujumbe ni kwamba hekima ni nini? Umeambiwa hekima ni urithi. Halafu tukienda mbele, Unaambiwa naam, na ni bora kwao walionao jua, kwa maana hekima ni ulinzi kama vile ilivyo fedha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ulinzi na urithi, unaona ni vitu viwili, lakini vinasimamiwa na hekima moja. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ni ulinzi kama ilivyo fedha ilivyo ulinzi. Kuna wakuu wa serikali wanajilinda kupitia kwa fedha yao. Bwana Yesu asifiwe. Wanaandika watchman nje, wao wanalala ndani waking'orota. Baba watu wako nje, lakini huwa wanasinzia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa ingine watchman anaenda nje, hawezi angalia mpaka asubuhi. Lakini unaambiwa hekima ni zaidi ya wakuu 10. Bwana Yesu asifiwe. Ama mimi ndio nimesema vibaya? Hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ulinzi, na ni bora na ni ubora wa maarifa ni kama hekima humuhifadhi yeye aliyo nayo. Tafakari vyema kazi ya Mungu, kwa sababu ni nani awezaye kukinyosha kitu kile alichokipotosha yeye? Siku ya kufanikiwa ufurahi, na siku ya mabaya ufikiri. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kufanikiwa lazima hata nikikuangalia, hata ukijifanya umekasirika, utoe maneno ya kukasirika, lakini uso wako utakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utakuwa umenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nitoe mfano gani, Mungu anisaidie. Haleluya. Nitoe mfano gani, Mungu anisaidie. Haleluya. Tuseme kwa mfano tuko hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu gari ya kuzoa sewage iwe imeshazoa sewage, alafu inapitishwa hapa, kutafanyika nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hilo ndio maaskari wanajua waizi. Usifikiri askari anajuaje? Anakuangalia sababu ameshasomea. Anakikuangalia unaona ameshtuka, anasema huyu mwenye ameshtuka lazima kuna kitu. Wewe njoo hapa, simama kama umeketi. Sasa utasimamaje kama umeketi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unakuta saa ile hiyo gari itapitisha hapa, sura itakunjika, kumaanisha kuna ile harufu kisha saa ile itakutana na mapua yako, lazima uso kuna vile ta act na uanze kuangalia. Sio hiyo kitu umeona iko nje ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa vile ile harufu imepenya mpaka kwa mapua yako, lazima sura yako kuna vile ta act, kumaanisha kuna kitu umehisi. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa na hapa hekima ni kama vile ulinzi kwa wale ambao wako nayo. Ndio unasikia siku ya kufanikiwa wewe utafurahia, siku ya mabaya lazima ufikirie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine siku ya mabaya wanatukanana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Siku ya mabaya watu wanatukanana, utanijua. Bwana Yesu asifiwe. Niliwafundisha kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikitaka, kuna siku nilikuwa nafundisha Mungu wa ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unakuta mwingine kama umekasirika, kama mimi sasa nikikasirike nianza kusema mtanijua mimi ni Mluya. Na kila saa mnajua tu mimi ni Mluya. Huyu Mluya mwingine aje anajisema mwenye hatukuwa tunamjua ni yupi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mluya mwingine ni yupi huyo? Si tunajua tu huyu ni Mluya. Huyu mwingine sasa anajitaja.
Mtanijua mimi. Sasa unajua huyu kuna jambo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine atasimama asema mnanichezea, mtanijua mimi ni Mkamba. Kumaanisha ule si huyu mtu tunamjua tu ni Mkamba siku zote. Huyu mwenye anaongea ndani sasa ni yupi tena? Kwa hiyo huyu Mungu amekuja, lazima ajionyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa katika mabaya wewe unafaa kufikiria, si kutukanana. Bwana Yesu asifiwe. Ama mimi sisemi kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Niwaulize swali. Mimi sisemi kijijini. Na kwa nini hao watu nisiwapeleke polisi? Bwana Yesu asifiwe.
Uko na hekima.
Kwa nini tusipelekane polisi? Sasa sema mwanze kuitana, wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi? Mpaka tupate kwa yule aliyeanzisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisha katika mabaya, wewe unafaa kufikiria. Na ukifikiria, hekima itakwambia kitu cha kufanya ambacho hakitakuwa na madhara. Bwana Yesu asifiwe. Hekima itakwambia kitu ambacho hakitakuwa na madhara. Nawe tayari utakuwa umeshajilinda, ili badala ungetoa matusi, umenyamaza unafikiria. Kufikiria kutakusaidia ni utasema nikitoa matusi kwa huyu kutatokea nini? Bwana Yesu asifiwe. Nikitoa matusi kutatokea nini? Jibu utakuwa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunasemwa, wacha wewe, sisi tunasemwa mpaka na watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasemwa na watumishi kwa sababu gani? Wanaona wakiona wewe utumishi wako ni mzuri kuliko wao, washirika watawaacha waje kwako. Sasa lazima wale watumishi wakuongelee vibaya. Na mahali mtumishi ameongea vibaya kwa mshirika, kuna mshirika ameamini mtumishi atakubaliana na kila mtumishi amesema. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tu ni Mungu akasirike aseme wewe toka huku enda upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya mabaya ufikiri. Mungu amefanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu amefanya ili Mungu, unajua ungekuwa unajua kila kitu. Halo, tuseme ungekuwa unajua kila kitu, ungesumbuka? Ungesumbuka? Haungesumbuka. Ungejua hii nalima na sitavuna, utalima? Hautalima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ameweka haya mambo mawili kwenda sambamba, yaani kuna uzuri na kuna ubaya, kuna kufanikiwa na kuna kukosa. Sasa ile umekosa, watu wengine wanaanza kumtukana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia hapa lazima ujue kuomba. Haleluya. Unajua kuna maombi mengine mimi nikisikia mtu akiomba naambia tu Mungu msamehe. Bwana Yesu asifiwe. Badala uombe kwa Mungu kama umenyenyekea, unamgombeza Mungu kama dada yako, kama ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nisikia mwingine akiomba, yaani niliamua, nilitamani mwenye ametoa sauti tukutane na yeye saa hiyo hiyo. Lakini Mungu akanipa ufahamu, ikabidi tu niendelee na shughuli zangu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanaimba nyimbo na ule wimbo ukishauweka na ung'ang'anie, unaweza kuwa unamkasirisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sasa mtu akiomba, Baba, mimi ninapata shida, sasa leo usiponibariki utumishi naacha kabisa. Lakini huyu mtu anaomba na analia.
Yaani Mungu asipomfungua hata utumishi anafanya anaacha.
Anaacha.
Mnagombana na nani? Nani mnagombana naye? Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anakuja anaanza kuomba, Mungu angalau napitia shida, angalau fulani wanakula mikate, angalau fulani wamejenga, nami ninaomba, angalia Mungu nisaidie niwe kama fulani ako na magari. Sasa hii ni maombi gani?
Ya kuchanganyikiwa.
Hiyo sio maombi, pasta, hiyo kuchanganyikiwa. Kila mtu ana wakati wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unajua, na huyu mtu anaomba na anafunga
Na analia,
na analia. Yaani ukisikia unasema kweli huyu anafaa kutendewa, lakini sikiza maneno nayo yatamka.
anamlazimisha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa unakuta katika yale hati mimi nakutumikia, angalia vile nafanya kazi, ninakutumikia na angalia niko na shida, kwa nini huwezi nibariki? Hey. Sasa hii ni maombi gani?
Hiyo sio maombi.
Hamjawahi sikia maombi kama hayo? Mimi ndio nilisikia peke yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Ni tupo.
Mimi ndio nilisikia peke yangu.
Watu wanaomba
Halo. Sasa turudi tu, acha tutoke kwa Mungu, tuje hapa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na watoto, siko na watoto geji. Sasa watoto hawezi kuwa tu darasa moja. Haleluya. Kuna mtoto anaingia form 1 na kuna mtoto anaingia standard 1. Hao watoto ukiwafanyia shopping inafanana. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Ama huyu mtoto ako shule ile na huyu mtoto mwingine ako shule hii. Huyu mtoto ang'ang'anie uniform ya ile shule aende nao shule huko. Inawezekana? Yaani utampiga.
sana.
Utamwambia acha ujinga na uchukue kiboko, nyamaza haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Kama Kabuda alikuwa anaambia faa ya Monica yapatana hivi.
Oh, kumbe mfano ulio hai uko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mbona huko mruhusu avae?
Sasa atavaaje na hiyo shule si yake, tabia yake.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta katika maombi kuna step, wewe uko kwa ile step na ile step yako lazima uendane na step yako.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Si ati sasa mimi nianze kujilinganisha na wale watumishi wako na ma TV.
What?
Sasa nianze kusema fulani wanaonekana kwa TV, mbona mimi sionekani kwa TV? Nami ninahubiri neno lako. Hiyo si kazi yangu.
Sio level yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Yako.
Tulia. Tafika tu.
Sasa wewe kaa kwa kiwango chako, ambia Mungu, hapa nimefika, ninajua unajua sababu.
Ni kweli.
Makosa inaweza kuwa ni yangu, nimefanya makosa mbele yako, naomba unisamehe. Au makosa inaweza kuwa ya wabaya wangu, naomba uwasamehe. Nipe uwezo wa kushinda hizi vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikikukuta unagombana, nisikie unaanza kusema utanijua mimi ni mtumishi, utanijua mimi naomba. Nafika hapo nakwambia sikiza, wewe utumishi wako ni wa wanadamu, si wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata sihitaji mwanadamu anijue, nataka Mungu anijue. Ndio nikikanyaga mahali mapepo yako yanaanza kutetereka na kuanguka huku na huku, sababu nimembeba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kama angesema yeye ni mwana wa Mungu, hangesulubiwa. Kama watu wangepata tu ufahamu kumjua yeye ni mwana, walijua baada ya yeye kufa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inanipendeza sana. Walienda wakasema, wewe ulikuwa umeandika mwanao atakuja na atasulubiwa. Sisi hatukujua chenye tulikuwa tunafanya.
Tunaomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Waliomba msamaha baada ya kupitia kwa vitabu.
Lakini walikuwa wamefungwa, funikwa.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu alifika mahali akasema, uhimidiwe wewe Mungu, umewaficha wenye hekima ukafungulia watoto wadogo.
Wadogo.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu wenye hekima wangejua hati huyu ndio mwana wa Mungu, hakika hakuna mtu angefika hapa. Kuna wenye hekima wadogo walijua yeye ni mwana wa Mungu, anafaa kuwa mfalme, walienda kumtafuta ili agombanie urais. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hicho Yesu alitoroka. Hekima yake ilimwambia, mimi si urais wa dunia, mimi naenda kuwa rais kwa babangu. Bwana Yesu asifiwe. Watu walimtafuta. Kuna baadhi ya watu, si unajua tu hata hapa Kenya nikitembea hivi niko na watu 10,000 hapa nyuma. Nikienda mahali kuna watu 10,000 hapa. Si wengine wataniambia jamani, siuingie siasa. Na kama wawata nishawishi niingie siasa, kuna mwanasiasa atakuja kila saa anataka tuwe mimi na yeye kila saa, sababu anajua huu umati mkubwa utapigia wapi kura. Nataka kutengeneza urafiki na huyu mchungaji, niwe namtembelea ili wanipigie nini kura. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tumeambiwa ya kwamba kuna wakati wa mabaya lazima ufikirie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue kiwango chako, na kuna siku nilifundisha nikasema lazima ujue vita zako. Ukishajua vita zako utashinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hujui vita zako hautashinda. Kama wewe ni mtu wa mdomo mdomo hautashinda.
Asante.
Kuna siku niliwaambia hapa ya kwamba wewe mwenyewe unafaa kujipima katika utumishi. Ukiona jambo labda tumeenda tumeombea mtu ametajataja vitu zake, halafu tukitoka kwa maombezi roho inakung'ang'ania, lazima uambie mtu mwingine ambao hahusiki. Ujue katika utumishi wewe bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Unakuta kwa vile tumeombea mtu mapepo imetoka, alafu ametajataja vitu, lile jambo limekufurahisha mpaka unatamani kuambia mtu mwingine. Wewe haujatoshea katika utumishi.
Utumishi.
Watumishi wameweka siri za watu, tena siri ngumu kabisa.
Sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Watumishi wameweka siri za watu tena kubwa kabisa. Sasa wewe umepata tu kadogo ndio unatembea nako. Sasa ukipewa ile kubwa, si ndio utacheka mpaka uanze kutoa machozi? Haleluya.
Amen.
Yaani utacheka mpaka usahau kupika.
Eh? We, hiyo ni kali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamani kucheka.
Eti usahau kupika. Hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe hujawahi kuwa na furaha, umebandika ugali pale, utakuta maji imechemka imeisha.
Hiyo ni too much.
Hujawahi kuwa na furaha, umeweka chai pale, unakuta imeshamwagika kwa meko. Na ukiweka chai tu ulijua itachemka. Haleluya. Sasa lazima uwe na hekima ya kujipima. Hata kwa ndoa lazima uwe na hekima ya kujipima. Sababu jue, saa ile umefanya huduma mzuri, lazima ujue kuna vita na uwe tayari. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tutakuwa tumetoka katika huduma, tumekemea mapepo, tumekemea mizimu, tumekemea magonjwa, watu wameshapona. Halafu ukija kwa nyumba, kama we ni mwanaume, unakuta bibi yako Anakaa ni kama amekula mandazi yenye imejaa mira. Kama ni mume wako, unakuta amekula majai kama imezidisha mira. Sasa unatoka wapi? Hii ni huduma gani? Jua ni wewe ulikuwa unangojewa.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wewe ulikuwa unangojea ili kile umepokea ndio anataka offload yote.
Unangojea kiharibike. Akushushe kiwango.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile ulikuwa umeoffload, sasa unaona tu wewe umeona vile mambo makuu Mungu ametenda. Mungu kweli ametenda. Tumeenda pale tumeomba, Mungu ametenda. Sasa ukija unakuta na huyu amejazwa roho.
Shetani anakuchokora kidogo.
Shetani
Shetani yuko hivi.
Anataka ufike mahali useme kama hiyo ndio utumishi, wacha ikae.
Ikae.
Ikishakaa nani ataisimamisha?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe. Ujue unapotumika kuna neema ya kwako kwa ile utumishi ambayo imetumika vizuri.
Kabisa.
Na ile neema ambayo Mungu amekupa ndiyo shetani anataka aitoe, ubaki empty. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu afanye nini?
Atusaidie.
Atusaidie. Mimi na zile kesi nakutana nazo, wewe ukikutana nazo wewe utacheka.
Bure tu.
Bure tu. Utacheka. Zingine utakasirika useme hiyo ni upumbavu.
Unacheka hadi unaomba time uende ucheke ungumi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Shetani hapendi utumike na shetani anajua tu huo unatumika, na akijua udhaifu wako hapo hapo ndio sasa atafanya nini? Atakukamatia. Kutatokea mama kijijini akwambie mume wako ako na mpenzi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuhakikishie kabisa. Akishakuhakikishia, je, mahali ulikuwa umetoka huduma, mahali Mungu alikuwa amekuweka, saa ile umekasirika, bado uko hapo?
Shuka vibaya sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bado uko hapo? Hauko.
Hauko.
Tayari umeshatoka. Sababu shetani anajua nikishikilia hii huduma nashusha kabisa. Lazima uwe na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na nini? Na hekima ya kufuata. Ukiwa na hekima unajua nimetoka wapi? Nimetoka kwenye huduma. Natarajia chochote. Yaani mimi nikitoka kwenye huduma natarajia chochote. Ikija utakuta mtu anaongea, mimi nimenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nyamaza? Sababu najua naangalia chenye nimetoka kufanya. Sasa najua huyu anaweza kuwa ameningojea hapa. Sasa na mimi simpatie nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Simpatie nafasi hata kidogo. Sababu anajua kabisa ukishafanya huduma lazima uangalie vita zako zitakuja namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishaambiwa mume wako ako na mpenzi, anangojea tu uende huduma, alafu anamleta nyumbani. Utaenda huduma? We, utaenda huduma?
Hapana.
Siku hiyo utamdanganya naenda huduma, alafu uende tu uzurure hivi alafu urudi. Unataka ukute na hautakuta, sababu ilikuwa ni uongo.
Na confirmation.
Natumiwa akili na shetani.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue. Na sasa shetani akiona mahali unaenda kanisani kuna neema fulani ya Roho Mtakatifu, utakuta ameenda kwa mwenzako anakuambia kanisa gani? Kanisa gani? Kanisa gani? Sasa ukishasikia kanisa gani hii, wewe hata usiongee na yeye, uliza Mungu.
Nyamaza.
Nimeulizwa swali, kanisa gani hii? Mwambie tu hivyo Mungu. Mungu, umesikia nimeulizwa swali, kanisa gani hii? Bwana Yesu asifiwe. Usianze kusema nimeambiwa kanisa gani hii, nimeambiwa kana we, yani vile hilo swali limekuja, using'ang'ane nalo kujibu.
Pelekea mwenyewe.
Achana, kwani kanisa ni lako?
Pelekea mwenyewe.
Kwangu ukiniuliza hii TV ni TV gani, nitakwambia ni Panasonic. Na hii taa inawaka, nakwambia hii ni ya sola. Sola gani? Sola panda. Na hii redio ni ya hiyo, hiyo maswali nitajibu. Lakini kanisa gani hii? Hiyo sijibu.
Unauliza mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unajua hii roho imetatiza mpaka miungu ya kule, wanataka wakuambie kanisa gani hii, ndio ukishatoka ndio ukamatwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua huku kwenu huku Eldoro ndio mimi nakutana na visanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huku Eldoro ndio nakutana nini?
Na visanga.
Sana.
Na visanga. Unakuta sasa mimi nimeoa. Halo, mimi nifanya nini?
Umeoa.
Nimeoa. Na kwa vile nimeoa, unakuta mama yangu mzazi ndiye anataka kujua tumekula nini na tumekunywa nini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nikipata pesa natumia mama yangu mzazi kwanza, ndio aambie mke wangu waamue chenye mke wangu watakula.
Hakuna sukari.
Ndio hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Niko sambamba.
Eh?
Ndio hivyo Pastor.
Yaani mimi nikitaka kujenga, mtu wa kwanza kukaa na yeye kwamba nataka kujenga awe ni mzazi wangu kwanza. Kwani tutakaa naye kwa hiyo nyumba? Halo?
Halo.
Sababu niko Mungu amenibariki na mke wangu na tuko na watoto, nikitaka kujenga tunakaa chini na mke wangu, sema jamani, tunataka tujenge, unaonaje? Tutatoa wapi pesa? Tukifanya hivi na hivi tunaweza pata pesa. Ndio sasa tumeamua tunaenda kujenga. Wale wanafaa kushtukia tu, jamani, tulikuwa tunafikiria kujenga, na tunaweza jenga wapi? Mnaweza jenga pale. Wanaona material inakuja tayari, tunajenga.
Unajenga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hapa mimi nimekuta visanga mpaka mama mkwe anataka aingie kwa bedroom aangalie mtoto wangu ama analala chini.
Umewaka.
Halo, huku hii mambo nimeikuta huku Eldoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini chenye mimi ninataka ni kwamba Mungu akuinue kiwango, hekima yako iwe ya juu, umbea wa kijijini usikusumbue,
Amen. Asante.
sababu hutawazuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ujue shetani kukuangusha hatumii watu wa mbali, anatumia huyu wa karibu. Ujue ni wewe unatafutwa, funga mdomo.
Kabisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio ujifanye kama wewe unajua kutukana, ukiitwa mbwa na wewe unamuita ng'ombe. Halafu unaenda kuomba Mungu nime, sijui unasema hebu omba hiyo ombi watu wanaomba. Eh? Mtu akikutukana
Umetukanwa.
unasema unaenda kuomba ombi gani? Mungu angalia, nimetukanwa, nimedharauliwa. Si useme hata wewe ulitukana. Mungu afanye nini? Umeniita ng'ombe nikakuita mbuzi. Nani ako na makosa?
Shetani anashusha dictionary.
Nyote.
Eh?
Nyote.
Sasa unaenda kuomba nini?
Hakuna, maana hata wewe una makosa.
Shetani anashusha dictionary immediately.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona ndugu anasema shetani anashuka dictionary.
Ana
Anashusha dictionary ya matusi. Sasa unamimina kama umemeza CD. Hautaki kushindwa lakini umeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi unajua mimi nilipoambiwa kwamba Kwamba hata kama huduma ya Eldoro ilikuwa, yani sikujua huduma ya Eldoro ilikuwa, sijajua kama nitakuja Eldoro. Sasa mi yale maono nilionyeshwa, niko kwa barabara natembea, niko na nguo nyeupe, yaani watu kiangalia macho lazima uweke yaani macho yaogope jua.
Uyazime kidogo.
Yeah, yaani lazima ni kama ukishaamka hivi alafu kutana na mwangaza unaweza angalia. Si lazima ufunge macho hiyo uyaweke stand by kuona mwangaza. Sasa nilikuwa na hiyo nguo nyeupe. Sasa mimi natembea hivi, watu wananipaka mafi. Natembea wananipaka mafi. Najaribu kupanguza bado wanapaka. Najaribu kupanguza bado wanapaka. Nikauliza mtanipaka mafi mpaka lini? Nikasikia sauti ya usijali, hapo mbele kuna maji, hata ukitaka kuoga utao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo mafi nimeyakuta Eldoro.
Mambo yako kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeyakuta wapi?
Hapa ni
Na sasa unajua kenye kina, kwa nini nanyamaza? Niliposema kwa nini mnanipaka mafi, mwenye kamera kaambiwa enda karibu, tunataka sauti yako. Yaani mwenye kamera anaambiwa asonge karibu, anasa sauti yangu. Kumaanisha ule upuzi unaongelewa Eldoro ni wanataka mimi nitoe sauti.
Nataka kusikia utasema nini.
Lakini sauti yangu wataingojea sana, sababu tayari Mungu alikuwa ameshaniambia.
Alikuwa ashakupatia maono.
Una trend.
Bwana Yesu asifiwe.
kumbe hapa ni mavi tu.
Alikuwa Mungu amekutangulia.
Ukisikia una trend.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa wataongea, lakini kuuliza mtu, wewe umewahi muona? Tunasikia tu. Unasikia wapi? Kwani litangazwa wapi mahali mimi sijasikia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo uwezo, lazima uwe na hekima, na hekima itakujulisha, na vile hekima ikishakujulisha utakuwa unajua, oh, hii ni sawa. Kuna majibu maswali mengine si yako, ni unang'ang'ana kujibu.
Ung'ang'ana
Bwana Yesu asifiwe. Mimi maswali mengine sing'ang'ani kujibu, na nyamaza. Mungu yuko wa kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliomba ombi moja kwamba watu wote ambao watanikosea huku mbele, mimi nimewasamehe. Na Mungu siwaandikie makosa kwa ajili yangu, sababu hata mimi kila wakati ninakosa. Bwana Yesu asifiwe. Ninahitaji msamaha kwa wale ambao watanikosea, hata kama wako mahali pao pasiri ambapo hakuna mtu mwingine atatoa habari, Mungu awasamehe.
una trend.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Mungu afanye nini? Awasamehe. Unajua mimi wanajiuliza swali, kama mimi naonyeshwa mambo ya mtu mwingine, na je, mtu akionyeshwa mambo yangu ataona nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama unaonyeshwa, jiulize hilo swali. Mimi hata barabarani Roho ananishuhudia tu, huyu alikuongelea hivi na hivi. Unamwangalia tu tena na kusalimia, Bwana Yesu asifiwe, amen.
Umetrend.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi yule alisema vichaa ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Niliambia Mungu, unasikia vichaa ni we, unajua sababu ya hiyo neno.
Mimi ni kichaa wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ungekuwa ni wewe, kwa nini unaniita kichaa? Hiyo swali si langu, sababu ile kazi nafanya si yangu. Kama hiyo kazi ndio inanifanya wanafanya niitwe kichaa, wacha niwe kichaa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chunga katika maswali, jibu swali lako, swali la wenyewe wachana nalo.
Shetani
Ni utumishi gani huu? Ambia Mungu, umesikia ni utumishi gani huu?
mpe jibu.
Jibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa na vile hii kijiji kuna watu wanapigika. Wacha mimi nikwambie, Utasikia mtu anaongea. Sasa umesikia ameongea, mwambie tu Mungu akusamee, akusamee. Ujui chenye unaongea. Sababu na wewe ukijiweka pale unasikiliza, akipigwa mnapigwa pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Akipigwa unapigwa pamoja. Na sitaki upigwe. Nataka wewe uokoke na uokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mimi nimeona waliotangulia kuongea wengi wameachana na wake zao. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wameachana na waume zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata mimi sikujua. Hata kuna kanisa kuna kanisa mahali hapo Eldoro, kila mtu alifukuza mke na akaoa mwingine. Na wote ni viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Si mnawajua? Wote ni viongozi. Lakini huyu kafukuza huyu, huyu kafukuza huyu, huyu kafukuza huyu, huyu kafukuza huyu. Mmoja tu ndio mke wake alifariki. Akaoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao wengine wote. Sasa unajua, sasa ukikuta mtu ambaye ako na roho ya usharati anashindwa, na wewe una survive vipi? Bwana Yesu asifiwe. Sababu yeye hiyo roho imeshamtawala. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hiyo roho imemtawala, anashindwa, na wewe una survive vipi? Anarudi anasema hapana, lazima kuna kitu. Sasa akikukuta na wewe unasema hapana, lazima kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hiyo maswali unasukuma inaenda wapi?
Kwa mwenyewe.
Kwa Mungu, sababu hakuna jambo linalomshinda Mungu. Kwa hiyo nitakana wakati wa mabaya wewe fikiria. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote nimeyaona mimi katika siku ya ubatili wangu. Yuko mwenye haki apoteaye katika haki yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unaweza ona mimi ni mwenye haki, mimi ni mwenye haki, na ukapotea ukifikiria wewe ni mwenye. Haleluya. Yuko na mtu mwovu azidishaye maisha yake katika udhalimu wake. Usiwe na haki kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe na haki kupita.
Yes.
Lakini unasikia mtu anasema wewe ngoja tu nitaenda kuomba utakiona. Mwingine anakuambia kwamba ngoja tu Yesu nimweke chini kidogo nikuonyeshe.
Anakuwa kachini wapi?
Sasa sijui mahali anaweka chini. Ukisikia mtu anaweka chini, songa karibu, akiweka tu okota.
Huyo mwingine alikimbia, mwingine aliambiwa hivyo, lakini huyo baba ni marehemu.
Eh? Eh?
Huyo mwingine yuko bado.
Eh?
Hii maji akamleza hii.
Yeah.
Kipindi hicho alikuwa anafungua huko juu.
Eh?
Sasa yeye akapata kwenda kufungua hizo ndoo.
Eh?
Akapita shamba za kule juu Makongeni.
Eh?
Akatokea akamwambia, wewe ukifungua hiyo ndoo hapo. Na kijana si ni mjeuri.
Eh?
Yule Joseph Singh.
Eh?
Anaambiwa na baba mtapeli. Ukifungua hiyo ndoo hapo, mimi nimeokoka.
Eh?
Lakini nitaweka Yesu chini na shingo nitapita naye.
Eh?
Jaribu tu. Hiyo Joseph akamwangalia akasema sawa, akageuka hapo hata kusonga mbele. Akamwambia kaa na maji wako na Yesu wako usimweke chini.
Eh?
Wacha mimi. Kijana wake akaenda.
Akaenda. Huyu mwenye anaambiwa kwamba Yesu anawekwa chini ameokoka.
Hajaokoka.
Lakini kusema tu Yesu namweka chini ilibidi ae, na akawa na hekima akamwambia wewe baki na Yesu wako simuweke chini.
Aende. Na maji yako.
Na yule mwenye kuweka Yesu chini
Alikuja kumwacha Yesu akafa hivyo.
kwa alimwacha Yesu akafa.
Alimwacha Yesu akaishi maisha ya bakara bakara hivyo, baadaye huyo baba akaacha bibi akaenda akaoa bibi mwingine.
Ehe.
Akakaa na bibi Mwingine alivyozidiwa na ugonjwa akamwacha bibi mwingine akarudi kwa bibi wa ndoa akakufia hapo kwa bibi ya ndoa. Lakini kwa Yesu tayari
Ashawekwa chini.
ashamweka chini.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua mdomo unaumba. Ukishasema utaweka wokovu chini, kuna siku utaenda chini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru hapa nikifundisha kuna mistari, kuna ushuhuda ambao uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda ambao uko hai, si ati tunaongea story. Ukishaongea kama umezoea kusema nitakuonyesha, nitakuonyesha, jua kuna siku naonyesha hiki chenye ulikuwa unataka kuonyesha. Kuna mambo mengine kama umeokoka ufai kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Hata Eliya alisema, kama mimi ni mtumishi wa Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, moto na ushuke. Na moto ukashuka ukatengeneza, kuwateketeza wale walikuwa wametumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna jambo fulani watu wakishajua ni ushindi tosha. Sio wajua ati kwamba mimi ndio mtumishi mkubwa. Nataka mchawi aniroge ashindwe kuniroga ndio ajue mimi ni mtumishi. Nataka mganga apelekewe habari yangu, ang'ang'ane kuniangalia katika darubini zake, ashindwe huyu ni mtu aina gani, ajue huyu mtu hakosi kuwa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mimi chenye nang'ang'ana nacho ni zile roho ambazo zinajiamini na nguvu za giza. Wewe ambao hujui chochote hunisumbui. Bwana Yesu asifiwe. Mimi walevi hawanisumbui. Wewe wenye vitina hawanisumbui. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wananisumbua ni mtu ambaye anaweza simama hivi na angalie huu mtu ukakauka na tukakata kuni tukapeleka nyumbani. Huyo ndiye ananisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Eldoro yuko kweli. Kulikuwa Eldoro, kulikuwa na mmoja.
Alikuwa na mama mmoja, lakini yeye ni maji.
Eh?
Yeye alikuwa akikanyaga maji.
Akikanyaga maji.
Kama hivi una kile kibambara.
Yeah.
Kama unanyosha shamba lako.
Yeah.
Kipindi cha maharage.
Yeah.
Si maji anatoka mto mkubwa anaingia hivi shambani.
Yeah.
Ataenda kanyaga ile maji alafu aiangalie apite.
Yeah.
Wewe utanyosha ile maji tena shamba limechota maji, maharage yako sawa. Utaenda uyafunge.
Yeah.
Utasema baada ya siku mbili tatu ndio utakuja kuangalia.
Yeah.
Ukija pako kama hapa.
Ehe.
Utafunga hiyo maharage itakauka.
Ehe.
Kimo mfano itakauka, utakuwa unanyosha maji lakini maharage itakuwa inakauka.
Ako hai.
Hiyo mama alikufa.
Amen.
Hata alipokufa watu wakasema hapana, ameenda kukanyaga maji huko Kibambara.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio mna vitu.
Hello. Sisi tunaelewana?
Huko yule alikuwa anaosha sahani aishi kuosha.
Oh, kama ni hiyo uko hata huyu unajua yule alikuwa anatoka na sahani anarudi na sahani, anatoka na sahani akasema kwani hakuna mahubiri mengine?
Kazi yake.
Sasa kama Mungu amenipa neno la kwake nitabadilisha.
Ulikuwa unahubiri hapo kwake.
Hey.
Utahubiri mpaka ishe.
Lakini alimaliza wiki kweli?
Hakumaliza.
Hakumaliza wiki baada ya kuhubiri.
Hakumaliza.
Aliishia. Sasa kama mtu anakanyaga maji na kauka, huyu mtu sasa hao watu ndio wananisumbua. Wananisumbua. Na hiyo watu ndio wanataka niwalinganishe na Mungu. Mungu aonyeshe nguvu zake kwao. Mimi sina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina nguvu. Kama ni nguvu, njoo nishike panga tukatane pale, tujulikane kwamba tuko na nguvu. Lakini mambo ya roho ni shetani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kuna vita vingine wacha zipite. Waongee, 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 wafike mahali watasema hapana, lakini hii tunaongea, lakini hii vile tunaongea sio hivyo. Mimi chenye naomba siku ile Mungu atanipa sasa kile kibali. Mtu akianza tu, kuna watumishi wengine wa super power hapa amenyamazia hapa.
Nawe na ushuhuda hapo. Akishanyamaza nije niitwe niambiwe kuna mama fulani alikuwa anataka kuongea kukuhusu, mdomo kakataa kurudi na sasa amezimia, lakini anapumua. Naomba uende muombee. Nakuta kulikuwa na nini? Nani alikuwa hapo? Ni mimi nilikuwa hapo. Alisema kuna watumishi wengine wa supapa. Halafu hapa akamalia akanyamazia hapo. Sasa nakanyaga pale, najua hapo Mungu amenitambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hujafikia mahali pa kutambulishwa na Mungu, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio mimi naomba Mungu afike. Mchungaji akianza kusema akiwa kwa madhabahu, aseme kuna kanisa fulani msijaribu kuingia. Aseme watu wauliza ni kanisa gani? Kanisa la so ibakie hapo.
Uitwe baadaye.
Abebwe apelekwe hospitalini mpaka ifike mahali nije niitwe. Hapo najua Mungu amenitambulisha kama mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umbea ya kijijini, Mungu aliniambia ninyamaze. Hapo mbele nitao, kwani sina kwetu. Mimi si wa huku. Halo, niko na kwetu, niko na shamba, niko na nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amenibariki, nimeoa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida akiona vita za Eldoro, anauliza wewe una survive aje hapo? Bwana Yesu asifiwe. Ananiuliza hapo wewe una survive aje? Jana nimeonyeshwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna nini hapo mbele? Kuna hivi na hivi na hivi. Jana nimeonyeshwa wewe una survive aje hapo? Anauliza vile mimi nina survive Eldoro.
Lazima usababu, maana si wewe umejiita.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Wacha tupange mipango, atakuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tupange mipango, atafanya
Mpaka zimeingilia nini?
Atakuja. Haleluya. Kwa sababu najua Eldoro akiangalia anashindwa. Hata mimi nilipokanyaga Eldoro nilishindwa, hapa kuna mlokole. Sababu ukiangalia hewa